Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'i al-mushaffa' fil mahshar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ma ittasalat aynun bi nadhar wa sami'at udhun bi khabar. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'dhiratan, ma'dhiratan, na omba radhi kwanza kukatiza program kwenda kinyume na ilivyopangwa, ila imbada lakum minna hiya taksiri fa min tabi'ati albashar fanarju alafu minkum inshallah. Hii program kwangu inaweza kusema imegongana, nimeupata uandishi wa tahdhib wiki hii, lakini nilikuwa na program katika Mombasa Polytechnic au Coast ambayo itafanyika leo vile vile, na ni mimi ni mmoja katika wahadhiri watatu ambao natakikana nitoe muhadhara huko. Kwa hivyo nilishindwa kwa sababu aliyenialika ni mwanafunzi wangu na shule na vile vile watoto wangu wengi, wanafunzi wangu nakusudia. Sasa kama walivyoniheshimu walipokuwa wadogo, na mimi leo nawaheshimu, ambapo mimi nimekuwa mdogo sasa, kwa sababu ukiwa mzee unarudi udogo. Kwa hivyo nina haki pia kuwaheshimu. Kwa heshima yao ikabidi nichukue fursa japo muda mchache nihudhurie kuwapa moyo kwamba mimi nawatambua, na vile vile kuwa ni jambo letu la Malindi, na mimi ni dai wa Malindi kuanzia nasoma, nafurahia kuona maendeleo yote ya elimu ndani ya Malindi. Sikuweza kuvunja amri hii, lakini baada ya muda mfupi ikabidi nisafiri kwa sababu na lecture saa 8:30 Mombasa. Kwa ajili hiyo naomba udhuru tena, mnivumilie kwa hilo. Nacho wasia wangu mdogo utakwenda sehemu tatu. Kwanza, kwa wanafunzi, kuwaambia watoto wetu fursa walionayo ya kusoma ndio fursa muhimu katika maisha yao. Wawaombe sana wazazi wao dua, wawaombe sana walimu wao, wawaombee wale walioanzisha misingi hii, akina almarhum Sharif Hussein rahimahumullah. Kwa kweli walilolifanya iwe ni katika mizani ya hasanati zao ila yaumidini. Lakini pia wakumbuke kwamba ni fursa dhahabia, hii ni golden chance kwao, kwa sababu mzazi alioamua kumsomesha mtoto ni mzazi aliyemthamini sana mtoto. Kuna watoto kama wao leo hawako kwenye shule nzuri kama hii, wako katika shule za manispaa, bali kuna wengine hata hawako mashuleni, wamejaa mabarabarani na baharini kule, kwa sababu hawakupata wazazi wa kuwasimamia. Lakini alhamdulillah, nyinyi kuipata fursa hii mkaweza wazazi wenu, naamini kuna baadhi ya wazazi, subhanallah, kuna wazazi wa kike wamesimama kuwasomesha watoto wao katika shule kama hizi. Pengine hata baba hana habari mwanawe atoa fee kiasi gani, alipiwa kiasi gani, lakini kama mama ana play role mbili, a play role ya baba, a play role ya mama, ili mwanawe apate elimu nzuri. Watoto wangu, hebu tusemeni maneno haya kwa pamoja: Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hii ni dua muhimu sana kwa watoto kuwaombea wazazi wao na kukumbuka ile wema wanaofanyiwa na wazazi wao. Lakini la pili pia watoe bidii. Haina maana mzazi ajitolee kiasi hicho alafu mtoto awe hatofanya bidii, itakuwa hakujitambua wajibu wake katika maisha. Nasaha yangu ya pili ni kwa wasimamizi wa shule. Kazi wanaifanya ni kubwa sana na ni kazi nzito. Hapa kuna aina ya wazazi tofauti, kila mmoja kwa tabia yake. Tunajua kwamba wanalolifanya ni zuri, lakini na mafereo yake ni mengi, na natija yake jambo kama hili hatuwezi kulipata ila jambo moja tu, fasbir sabran jamila. Wajitahidi sana kuijenga tabia ya subira.
Kwa sababu mazuri yana adui ya nafsi, mazuri yana adui ya shetani. Wakati wote yatakuwa haya wanayoyafanya, wanapata changamoto za kila aina, lakini changamoto zisiwaregeshe nyuma. Na mfano unasema, siku moja nyuki aliulizwa, mbona umekuwa mpumbavu? Watoa asali, kila ukitengeneza asali wanadamu wanaiba, na wewe watengeneza nyingine. Nyuki akasema, nina sababu mbili za msingi ndio sigive up katika kutengeneza asali. Sababu ya kwanza akasema, hakuna mwanadamu ambaye yuwaitia aibu asali, kila anayoitumia iwaisifu. Kwa hivyo madamu asali inasaidia watu, sichoki, waniibie maisha na mimi nitawatengenezea zaidi, madamu inawanufaisha. Lakini sababu ya pili, hawaibi ujuzi wangu, wanaiba ile product tu, lakini ujuzi wangu bado niko nao. Kwa hivyo kila nikiendelea kutengeneza experience ile ikiwa mbele, basi ile khibra inazidi kupanuka na Allah ananibariki nayo. Na watakia walimu wetu na wasimamizi wa shule hii wawe mfano wa nyuki, wasichoke kuitengeneza asali, japo asali inaibiwa, lakini wakijua watu wanaifurahia asali na wanafaidika nayo, waendelee kuitengeneza asali hiyo. Nasaha ya tatu ni kwa walimu. Walimu ni jukumu kubwa sana mlilojiteka nyinyi wenyewe, kwa sababu zamani tulikuwa wazazi wakigawanya masaa katika malezi, labda mzazi ana masaa 6 na mwalimu masaa 6, lakini leo walimu ndio mtoto ni wao kabisa, akiingia 12 mpaka 11 au 12. Kwa hivyo nyinyi mwawalea watoto zaidi ya wazazi wao. Majukumu yenu ni makubwa kuliko majukumu ya wazazi. Na mwalimu, nyinyi husema kabla ya kujitambua kuwa ni msomi, mwalimu atakajitambue kuwa yeye ni mlezi, kwa sababu mwalimu mlezi ndiye atakayefaidisha kuliko mwalimu msomi. Mwalimu msomi atafanya kazi, mwalimu mlezi atawalea watoto wawe ni watoto wazuri, wa imani nzuri, elimu nzuri, kazi nzuri. Haya yote yatatengenezwa na mwalimu mlezi, na kila mlezi anampenda anayemlea. Mwalimu asiwe mtoto kuwa atakuwa adui yako au atakuwa ni mtu uliyemchukia. Na watoto hawawezi kuwa sawa, kila mmoja tulivyoumbwa hatuko sawa. Allah asema katika Qur'ani, bala qadirina ala an nusawiya banana. Hizi fingerprints zetu zimetofautiana, sisi akili zetu haziwezi kuwa pamoja zote sawa. Kuna wanafunzi watakuwa ni slow learners, yani ni bati fil fahmi, kuna wengine watakuwa shapu zaidi. Lakini mwalimu, kinachotakikana ni ujue kila mmoja hapa Allah amempa talenti yake, ana uzuri wake. Na ndio utakuta katika tunaposoma mambo ya tarbia education, wafundishwa namna ya kutunga mtihani. Mtihani unaenea maswali kwa kujua wa akili za wanafunzi wote, huyu ni mzuri wapi. Japo leo walimu hawana muda huo wa kufikiria hilo. Mitihani inakuja kwa njia moja tu ya kukramu, aulizwa ni ngapi, ni nani, lini, mwaka gani. Lakini mtihani wataka uenee katika maisha ya mtoto. Kuna mtoto si mzuri katika kukramu, lakini mzuri katika ufahamu. Kuna mwingine ni mzuri katika kujieleza, mwingine ni mzuri katika lugha. Hawa wote duniani wana kazi ya kufanya. Tutakapowaweka kwa mfumo mmoja, ndio pale utasema hii nyingine ni dubwasha. Kumbe hakuna mtoto dubwasha, kila mtoto ana nafasi yake katika ufahamu. Jana nilizungumza nilipokuwa na khutba, nikiandaa khutba nilipata kisa cha bwana mmoja ambaye nitanivumilia bila kisa siendi mimi. Kuna bwana mmoja au shule moja ilikuwa na wanafunzi wengi. Shule ile ikawa yatembelewa na ofisa wa elimu. Yule mwalimu mkuu principal alikuwa akili yake anavyojiona hodari, akaitisha assembly jioni, akaambia, akataja majina ya wanafunzi ambao hawashiki, akasema hawa kesho wasije shule kwa sababu watakuja wageni, wasije wakatuaibisha. Manake hii dubwasha hii ni mbaya sana, ni jambo la kuhuzunisha sana Mwalimu atakapokuwa anaweza kubagua katika wanafunzi, yeye huwa ndio dubasha, sio mwanafunzi dubasha. Yeye hakujielewa. Sasa yule ofisa siku ya pili kweli akaja kuitembelea shule, yuko na kigari chake njiani, mara kikazima. Amefungua bonnet, hajui aguse wapi, akatokea kijana mmoja. Yule kijana kuona gari ile imefunguliwa bonnet, akaja mbio mbio kuchungulia. Yule ofisa akamuuliza, kwani una clue yoyote kuhusu mambo ya mechanic? Akasema, babangu fundi mkubwa na yuanishirikisha mimi katika kutengeneza magari, naweza kutengeneza. Dakika kidogo gari ikawa tayari ikawaka. Yule ofisa akamwambia, kwanza kabla ya kukupa asante, leo ulikuwa takikana uwe shule. Akamwambia, tumefukuzwa, tumeambiwa atakuja mgeni, sisi madubasha tusiaibishe shule. Yule ofisa akanyamaza, akasema nini? Akamwambia hivyo ndio tumebaki tuwe nyumbani mpaka mgeni akiondoka ndio turudi shule, manake sisi kule twajulikana hatuna letu pale shuleni. Yule bwana amechukua certificate za kutoa zawadi kule kwa walimu, basi mmoja akaliweka jina, waitwa nani? Baada ya mwalimu akamwandikia yeye ile certificate, wakaambia ingia garini mpaka shuleni. Kutokezea mwalimu mkuu na wenzake wamesimama kumpokea mgeni, wamkuta na bwana Dubasha naye wapeleka. Ah, huyu mvipi huyu? Imetoka wapi ili tumeliweka nyumbani? Wakashuka. Yule ofisa alipofika pale akawaambia, mwalimu, mbona huyu yuko nyumbani? Hakuna jibu, ni kawaida, you know, you know, you know, you know nini. Akawaambia hii shule ina maana yatakikana hawa walimu wote kwanza warejeshwe chuoni wakafundishwe tena kuhusu education inawaelekeza nini wafundishe. Huyu peke yake leo ndio anastahili apate certificate. Akawaambia si kila mwanafunzi akiwa si mzuri hapa amekosa kuwa mzuri kwengine. Kwa hivyo msiwavunje moyo wanafunzi, kwa sababu hawa mnaowadharau leo, kesho waweza kuwa mafundi wenu wakatengeneza magari yenu. Nawatakia kila la heri, nawatakia ufanisi, nawatakia Tahdhibu iwe ni chuo ambacho kitawatoa wanafunzi ambao au vijana aliowasifu Allah, minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alayhi wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi.